Ambapo leo naweza nikasema ni muendelezo wa heka heka tuliokuwa nayo
Mwendelezo.
Eh, ndio.
Ijumaa ya lile tukio ambalo lilikuwa limetokea kule Kimara la yule dada ambaye amefariki, na ikasemekana kwamba mume wake akadai kwamba mke wake amejigonga kwenye meza na ndio iliyopelekea mauti wake, kitu ambacho baadhi ya ndugu wa mke walikikataa na marafiki kwamba kuona kwamba haiwezi kuwa kweli, sio meza.
Mm. Yeah. Mm. Sawa sawa.
Sasa kuna yule dada wa kazi ambaye ilikuwa ndugu wa mke wanalalamikia sana, kwa nini ndugu wa mume wamemchukua msichana wa kazi, wakati ule msichana alitoka upande wa mke, yani upande wa marehemu, aliletewa na mama yake mzazi yule msichana kwa ajili ya kuja kumsaidia pale nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ndugu akawa analalamika kwa nini ndugu wa mume wamemchukua yule msichana. Sasa jana wamemrudisha, na jana ndo amesafirisha mwili. Hivi ninavyozungumza naye wako njiani, wanaenda Mwanza, Mwanza alafu Bukoba kwa ajili ya kwenda kuzika.
Ndio.
Yule dada ni mtu wa Bukoba. Kwa hiyo jana ndo ameondoka ndugu kwa ajili ya kusafirisha.
Mm.
Sasa na dada wa kazi akawa ameletwa jana hiyo hiyo. Kwa hiyo baada ya pale kuaga, taratibu zote za kuaga zilifanyika katika hospitali ya Tumbi Kibaha.
Mm.
Kwa hiyo baada ya zoezi hilo la kuaga ndo wakaanza safari na dada wa kazi wakawepo naye pale. Sasa mimi nimepata bahati ya kuzungumza na dada wa kazi njiani, tayari wakiwa safari ishaanza, nikaweza kuzungumza naye, ambaye dada anasema siku hiyo kiukweli mapema tu hali ilikuwa shwari, na ilivyofika kama mida ya saa mbili mbili usiku ndio dada alirudi nyumbani, yani bosi wake yule anasema ndo alirudi nyumbani na akahitaji nani maji. Msikilize hapo dada anavyoelezea dada alivyorudi.
Kwa hiyo ilipofika usiku dada akarudi magharibi, mapema muda wa saa 2 hivi. Nishaivisha, akaniuliza umeshapika? Nikasema nimeshaivisha. Akasema hebu nimewekea maji kwenye jiko nikaoge, nasikia nimechoka, na kesho naamka mapema naenda kazini. Nikasema haya, nikampatia maji akaenda kuoga, tukamaliza kula ndo akaenda kulala. Sasa muda saa 5 kasoro hivi na mume wake anakuja, alikuwa hajatoka huku kazini. Tukamaliza kula ndo akaenda hapo sebuleni akaanza kuangalia movie kwenye laptop. Mimi nikaenda kula na nikamwambia huyu mtoto hebu twende pale, akasema mimi bado niko sebuleni naangalia movie na dadi. Nikasema haya, ndo nikaenda kula hiyo saa 6, saa 6:30 hivi mtoto akaletwa. Alipokuja akaniita akasema hebu mtoto umshushie neti amshasinzia. Akasema haya,
Umeelewa eh?
Mm.
Kwamba dada aliingia kulala, baba akarudi saa 5 akawa anaangalia movie kwenye laptop na mtoto.
Na mtoto.
Mtoto naye aligoma kwenda kulala, akasema anaangalia na dadi. Kwa hiyo baadaye sasa baba ndo akampeleka mtoto chumbani kulala, wakaendelea kulala. Sasa anasema ikafika usiku, dada anasema akawa anasikia kelele, yani mtu anapiga makelele, lakini sasa akawa hajajua zile kelele zinatokea wapi. Alafu ni usiku, anasema akahisi labda ni nje, lakini alikuwa anasikia kabisa kelele za mtu anayepambana.
ndo nikashtuka usingizini. Niliposhtuka usingizini nikajua barabarani huku anapiga kelele. Hajamaliza kama dakika moja nasikia huyu nanilii dada anasema mama yangu nakufa. Kwa hiyo mnaniisha hoja anampiga dada, mbona nimemsikia dada anasema mama yangu nakufa. Sasa baadaye aliposema mama yangu nakufa, ndo kasikia kuta zinagongana, nikasikia kuta zinagongana, yaani chumba chetu kinachofuata ni kwake, inayofuata ni chumba chao, yaani vinagongana chumbani kwao hadi huku tunasikia chumbani kwetu. Sasa niliposikia mama yangu nakufa, yaani kusikia tena dada anaongea kitu kingine, nienda mimi nikaogopa, nikasema au niende nikawaangalia, nikaogopa sana kweli, kwa na mimi anaweza kunipiga. Sasa kitandi nawasikiliza, baadaye baadaye kelele zikakata.
Umeona eh? Kasikia kabisa dadake akisema mama yangu nakufa.
Kwa Mm. Na vishindo kwenye ukuta kugonga. Ila yeye hakwenda, alikuwa anaogopa.
Alikuwa anaogopa. Naye alikuwa anaogopa kwenda, alikuwa anaona labda naye atapigwa.
Mm.
Kwa hiyo akaogopa, akaendelea kuminya tu kule chumbani kimya. Lakini ugomvi huo aliusikia usiku huo. Sasa anasema baadaye shemeji yake huyo akaenda kumgongea yeye chumbani akimuomba simu, akimwambia anataka simu.
Anakuja chumbani yuko anahema, anahema kweli, yani anatoa pumzi nyingi, hata vile ameshtuka kweli. Akaniuliza, ili simu yako ina salio? Nikasema hamna, simu zangu zote hazina salio. Nikamuuliza kwani kuna nini? Yaani hakujibu kitu chochote, akafunga mlango akaenda nje. Baadaye nikasikia anawaita hao majirani wapangaji wetu, anawaita jirani, jirani, hebu njooni msaidie, mke wangu kajigonga kwenye meza, shoti ya umeme imetokea, kajigonga kwenye meza, anatoka damu.
Umeona eh?
Mm.
Ehe, hicho ndo dada wa kazi anachokijua. Sasa dada wa kazi anasema majirani walivyokuja, walivyomuuliza kwamba umesikia chochote, yeye alisema hajasikia, aliamua tu kuwaficha.
Okay.
Ndo ile mara kwanza majirani kusema kwamba dada alikuwa amemwamsha usingizini na nini. Lakini wakati mpaka dada anaamsha usingizini vitu vilikuwa vimeendelea, alikuwa amevisikia. Sema aliogopa akawa amekaa kimya. Na majirani walivyokuja, walivyoingia ndani ndio hivyo. Na anasema jeraha la dadake la hapa usoni lilikuwa kubwa, anasema alikuwa mpaka unaona vitu vya ndani. Yaani hapa alikuwa amepasuka sana
Juu hapa kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso ehe. Kwa usiku ule, kwa sababu ilikuwa kiza, hicho ndio walichokiona kwamba alikuwa amepasuka sana hapa hivi. Lakini kwa mujibu wa ndugu ambao walikuwa wameenda kuandaa mwili, wanasema walikuta majeraha mengine ya kupigwa kama hivi na mkanda hivi na vitu vingine, kwamba alipigwa. Huyo ndo hatari, sio kidogo.
Sana.
Huyo ndo dada wa kazi. Wako safarini wanaenda kwenye maziko.
Kuzika wapi?
Bukoba.
Ni tukio la kusikitisha, lakini Gea, mwisho wa siku tumeweza kupata majibu, kwa sababu Ijumaa nakumbuka tulikuwa kuna vitu vingi vya kujiuliza mpaka Husna walivyozungumza kwamba dada kuna shoti ya umeme, na alivyoingia ndani wa majirani wakasema kwamba kweli kulikuwa kuna giza, unajua eh? Kwa hiyo hapo pengine labda ingekuwa ni kazi ya TANESCO pia nao kuingia kuchunguza kwamba je, kama kwa kuna shoti au vipi, unaona eh?
Umeme baadaye uliwaka.
Uliwaka eh?
Baadaye uliwaka. Nafikiri ilikuwa ni luku, lakini baadaye umeme ukawaka kama kawaida.
Sawa sawa.
Basi tuiache jamhuri ifanye kazi yake.
Yeah, kweli.
Hilo ndo kubwa.
Yeah.
Hakuna namna.
Kuna watu wamesomea kazi hizi, wameingia darasani.
Mm.